Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa. Niko maeneo ya Bagamoyo au Bwagamoyo, ufukweni kabisa eh? Naona mambo ya bahari na nini. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Nikiona bahari namkumbuka yeye tu. Basi leo wakazi wa maeneo ya huku au watu ambao wenyeji wa maeneo ya huku ufukweni, kwa sababu ufukwe pia una wenyeji wake bwana. Kuna watu ambao daily hawakosi wavuvi, watu wengine watu wakuja kubalizi waga hawakosi kuja maeneo ya huku, wanajua vitu vingi sana. Kwa hiyo wao nitakuja nitazungumza nao kuhusiana na nabii gani ambaye aligawanya bahari katikati na kupita na watu wake, alafu baadaye akaja akaifunga na mubashara, eti nani na mubashara, akaifunga bahari ile mpaka jeshi ambalo lilikuwa likiwakimbiza jeshi la Firauni likateketea kwa maji ya bahari. Ndio swali ambalo nitaenda kujadili na watu ambao wanaishi maeneo haya. Sababu inayonifanya nijadili nao swala hilo ni kwa sababu tunajadili huku tunaangalia bahari. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, usitoke. Sawa ndugu yangu, tunajadili vitu vya muhimu sana. Unajua vitu vya Mwenyezi Mungu ni vitu muhimu na ni vitu ambavyo vinapaswa kupewa kipaumbele katika kila sehemu. Kitu cha kwanza unatakiwa mtangulize Mungu. Mungu kwanza, alafu mengine baadaye. Karibu sana. Sasa mnawafuata sasa, tuongee, tusikimbiane. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaifa?
Kaif hal?
Shwari?
Shwari.
Uko poa kabisa? Mambo vipi?
Fresh.
Fresh eh? Wazima nyinyi?
Wazima kabisa.
Shwari?
Wazima kabisa, shwari.
Unaitwa nani?
Joeli Kizale.
Bila shaka mko poa ndugu zangu. Kwa nini mko hapa?
Sisi tumekuja hapa kuja kidogo kutuliza akili, kuja kula upepo wa bahari.
Kwa hiyo akili inatulizwa pembezoni mwa bahari, mpira unatulizwa uwanjani, au sio?
Ndio maana yake. Yaani hapa
Kipi kingine kinatulizwa?
kingine vingine vinajulikana tu, vipo vingi tu kwa kutulizwa. Kama Lidi Aucho kutuliza mpira anatuliza.
Au vipi eh? Sawa. Sasa kwa nini nyinyi mmepachagua huku ndio pale pa kutulizia akili?
Kwa sababu sisi tushatembea mabichi kibao. Sasa tukasema leo twende Bagamoyo kidogo kwenye upepo wa pwani.
Nyi mabichi boy?
Sisi si mabichi boy.
Mabichi boy? Nyinyi ndio mnawafundishaga watu kuogelea na nini, mnaenda nao mbali kule nini?
Hamna mambo, hatuna ujuzi kama huo. Sema tupo tu kwa sababu sasa tunajua kuogelea lakini sio kivile kama wavuvi, hapana. Ujuzi huo hatuna bado.
Mmetokea wapi?
Mimi nimetokea Kitunda.
Kitunda. Na huyu huku mwingine?
Mi Gongo la Mboto.
Nyinyi ndio mmekuja na lile gari nililoliona pale? Mpo jopo eh? Na wengine ndio wale wanacheza mpira.
Kuna wengine walikuwa wanacheza mpira wale.
Kwa nini sasa mmepachagua huku Bagamoyo?
Kwa sababu huku Bagamoyo kuna vitu vingi kwa kuja kuangalia.
Sasa vya kuja kuangalia, lakini nyinyi moja kwa moja mmekuja baharini, mmeangalia saa ngapi?
Hatujaanza huku tu, tulikutoka kule kuna makumbusho tumeangalia, tulitoka kule kusema sasa tuende baharini tukatoe nuksi.
Hivi nani alianzisha huo msemo ukienda baharini unatoa nuksi?
Wazee wa zamani wenyewe wanakwambia baharini kidogo kwa nuksi zake.
Eti unakubali hilo, baharini unatoa nuksi?
Nakubali.
Kwa nini? Yaani kwa nini bahari ndio inatoa nuksi?
Sasa bahari inatoa nuksi kwa sababu gani? Maji yake.
Wewe una nuksi eh?
Sababu bwana, hamna nuksi zipo kila binadamu, tunatofautiana tu kwa sababu Kwa sababu bwana kazi ni ngumu barabarani sasa hivi upate kazi labda nuksi nyingi. Bwana ndugu zangu, hebu tuanze kwanza kidogo baharini sasa.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe una nuksi.
Ah, mimi nuksi sina.
Si nimekuja kuitoa hapa.
Huyu muongo nuksi na ndio nishawishi mimi.
Hamna nuksi.
Oa twende mwanangu bahari tukale nuksi. Kwa sababu Coco Beach tushenda sana, migadi shende sana. Oa baba, Bagamoyo kwa sababu kuna wazee wetu kule walikuwa twende kwa Bagamoyo.
Tukatoe nuksi.
Ndio tukuja.
Sasa mimi mwenzenu bwana, nikikaa kama hivi pembezoni mwa bahari nikiangalia, vinanijia vitu vya kidini dini tu, hadithi za mitume na vitu vingine vingi tu.
Yeah.
Kuna mtume alikuwa akikimbizwa na watu wake. Kuna jeshi la Firauni lilikuwa linamkimbiza, akaipiga bahari ikatawanyika hivi, akapita na watu wake. Mnaweza mkawa mnamjua huyo ni mtume gani?
Mimi bwana kusema kweli bwana mimi Muislamu kingi kusema kweli sijasoma chuo. Mimi mwisho wangu kuna sharifu ila kuna madufu. Uko nitoi baba. Nimejaliwa kwa.
Kwenye madufu kupiga, kucheza.
Kupiga hadi kucheza.
Kwa hiyo chuoni ulikuwa unafuata hivyo tu,
Mimi kuna jitahidi sana.
kwa sababu unajua ukienda kupiga madufu baada ya hapo sikuna mpunyenye punje ya ilahi.
Alhamdulillah. Manake cha mtume wenyewe anakiita.
Wewe baba humjui mtume gani wewe?
Ah, mimi simjui.
Hey! Sasa kuna ule msemo anasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Firauni.
Huo msemo mnaujua.
Huo unajua vizuri.
Firauni ni nani kwani?
Firauni. Wewe kusema kweli bwana Firauni hata simjui Firauni. Ila
Amjui alikuwa anapambana na nani katika zama zake?
nasikia tu. Unasikia tu na mitume lakini sijua na mitume gani.
Alikuwa anapambana na mitume gani?
Sababu unaona kwamba ningekuwa nimesoma chuo. Ningekuwa natambua wote ningekutaja kwa mtume gani, sababu gani, yani ningejua. Lakini kwa kweli bwana chuo, ukisikia bwana kesho maulidi sehemu fulani, mimi ndo wa kwanza kufika chuo, nipe ndufu kibakubaku bezi nipige.
Kwa sababu ya punje ya ilahi.
Kwa sababu ndio la cha mtume yuko baba. Sasa tunaelewa kama cha mtume ndio kila kitu.
Ndiye. Njoo ndugu yangu, njoo ukae kwa huku. Kuna maswali nataka nikuulize. Njoo ukae hapa rafiki yangu
Maana cha mtume.
Cha mtume ndio kila kitu.
tuongee. Umesikia nilichowauliza?
Sijakisikia.
Nimeuliza hivi, kuna mtume alikuwa anapambana na Firauni, akakimbia, wakaona bahari, wakasimama wale watu wake wakaanza kumlaumu, unaona umetukosanisha na yule, umetugombanisha, tunakimbia sasa hapa tunapitaje, tutauawa hapa. Yeye akatawanya bahari hivi, kajigawa huku na huku, akapita na watu wake. Wale jeshi lililokuwa linamkimbiza la Firauni likapita na nitakapokimbiza, baada ya watu wake wote kuvuka, akarudisha maji yalivyo kama kawaida, lile jeshi likaangamia. Unaijua hiyo hadithi lakini na hiyo unaikumbuka hiyo history ya manabii?
Nabii Musa si ndio aliyegawa hiyo njia?
Ni Nabii Musa eh? Ni Nabii Musa.
Sio wewe mimi sijui shiwanga kwa kweli Nabii Musa au Nabii Twalibu.
Hatuna uhakika.
Wewe huko pia una uhakika?
Mimi sina uhakika.
Mwanangu anaonekana anapenda burudani. Huyu anapenda burudani tu. Ni Nabii Musa eh?
Ndio.
Una uhakika lakini
Ndio, na wakia Nabii Musa aligawa bahari ili apite na hao watu wake ili kurahisisha, kutokana na jinsi bahari ilivyoziba ikabidi aigawe ili apite na watu wake kwa urahisi.
alijaja, yani alichukua nani labda kama kitu kama chepeo kachota maji karusha, kachota huku karusha huku, au aligawaje? Yani nataka nijue, au alikuwa anachukua mabakuli makubwa makubwa yale mazito, kwa sababu mabakuli ya enzi za manabii ujue sio mchezo, kwa sababu hata kipindi hicho watu wake kama mimi hivi unaniona mimi nilivyo, uniunganishe tuwe watatu wanne ndo tunamfikia mtu mmoja wa enzi za manabii. Kwa hiyo hata mibakuli yao ilikuwa mibakuli ile mikubwa ile. Kwa hiyo alikuwa anachota hivi anamwagia huku na huku mpaka kupata njia, au aliyeshikilia maji hivi akanang'ang'aniza hivi kutengeneza njia, au yani nataka nijue aligawaje bahari.
Kutokana na imani yake, kutokana na Mungu mwenyewe alivyompa uchaji na imani, kutokana na imani yake ilimsaidia pia Nabii Musa kuigawa ile njia, ikarahisisha ndo kupita na wafuasi wake.
Hakuna kifaa chochote alichokitumia kuigawa bahari.
Fimbo.
Alitumia fimbo. Alitumia fimbo.
Fimbo akaganyisha akanyosha hivi baharini.
Baba unatambaa na chaki, unatambaa na chaki.
Ndio sikia.
Mwanzo sio uliniambia hujui.
Yaani unasikia story lakini kuifuatilia maanani.
Hata kwa nini hukuniambia kabla Henry hajaingilia kati?
Sio mtume wa mtume ndio kwa sasa jina lilinitoka kabisa, sijakumbuka sababu ya kitambo. Ilisemekana fimbo, alichukua fimbo akanyosha baharini, maji yakaganyika huku na huku, ikabaki barabara nyeupe. Ndio maana akatembea naye.
Maajabu gani mengine aliyafanya na kwa kutumia fimbo yake?
Yaani kwa hapo Kwa kutumia fimbo yake, lakini hapo sijui hapa. Ni mpaka kwanza nikae chini kwanza nikumbuke sababu
Nimekupeleka mbali sana.
nimepeleka mbali sana sana mama.
Kuna Henry, unakumbuka kitu kingine ambacho alikifanya
Nabii Musa.
kupitia ile fimbo yake?
Asikumbuki.
Ila asante Henry kwa sababu umetupa jibu sahihi. Hilo jibu ni sahihi kwamba Nabii Musa ndiye ambaye aligawa bahari katikati akapita na watu wake kisha akaifunga
Kupitia fimbo.
kupitia fimbo.
Ndio.
Tunakushukuru sana kwa majibu mazuri, majibu yaliyonyooka. Zawadi yako inabidi uitinge tuone unatokelezeaje zawadi kutoka Africa TV hiyo bwana. Iwe kama kumbukumbu. Umekuja Bagamoyo kuenjoy, kupigwa upepo wa bahari, kuangalia ya kale na nini, unajikuta unakutana na Africa TV, unajishindia t-shirt kama hivyo baada ya kupatia swali.
Nashukuru Africa TV kwa kunipatia t-shirt. Natumaini siku nyingine nadhani tutaonana. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana. Africa TV. Asanteni.
Haya, asante sana, tunakushukuru na wewe pia mpenzi mtazamaji. Mpaka kufika hapo tumefika mwisho. Bye bye, au niseme kama kwenye ile movie au Mwaloni ile ya Kevyo, bye bye.